Tuanze kwa taarifa katika jiji kuu la Eldoret ambapo manispaa ya mji wa Eldoret imepandishwa hadhi na kuwa jiji kuu la tano nchini kwenye hafla iliyoandaliwa Alhamisi hii katika uwanja wa Eldoret Sports Club na kuongozwa na Rais William Ruto, ambaye ameusifia uongozi wa ugatuzi kwa kuchangia pakubwa manispaa hiyo kua kwa haraka na kufikia kiwango cha kupandishwa hadhi na kuwa jiji. Wakati wa kupandishwa hadhi mji huo alikuwepo mwanahabari wetu Joseph Amnye Otieno.
Akihutubu kwenye hafla hiyo, Rais Ruto ametaja maendeleo ambayo yameshuhudiwa katika mji huo kuwa yametokana na ugatuzi, ambapo kwa sasa serikali za kaunti zina uwezo wa kufanikisha maendeleo katika miji mikuu bila kusubiri kufanikishwa na serikali kuu.
This event affords us an occasion to reflect on and celebrate the positive impact of devolution. In just one decade, Uasin Gishu County took over the Eldoret Municipality and Wareng County Council, overseeing a transformation that has made a compelling case for Eldoret to finally join Nairobi, Mombasa, Kisumu, and Nakuru as Kenya's fifth city.
Aidha, Rais Ruto amesifia pakubwa shughuli za kilimo kwa kuchangia katika ukuaji wa mji huo, akiwahimiza wakazi wa eneo hili kuendelea kukumbatia kilimo.
This town was built by farmers. It was built by business people. It was built by professionals, but that charge was led by farmers. For us to sustain the city of Eldoret, farming must continue to be at the heart of the growth of this Uasin Gishu County. Yesterday, when I saw farmers come with their tractors into the city, I was not around. I would have also come with my tractor to this city, because as a farmer, we have built this city with our hard work as farmers.
Viongozi wengine waliohutubu kwenye hafla hiyo ni pamoja na Naibu Rais Rigathi Gachagua, Waziri wa Ardhi na Ukuaji wa Miji Alice Wahome, Gavana wa kaunti ya Uasin Gishu Jonathan Bii miongoni mwa wengine.
Hii city ya Eldoret imejengwa na wakulima na pesa ya ukulima. Kwa hivyo ni mzuri tunaheshimu wakulima.
I want to confirm that the city, under the guidance and leadership of Governor, acquired this status through the front door.
I call on the Commission on Revenue Allocation, CRA, to consider adopting a new funding model specifically tailored for cities, particularly those with significant rural areas like Uasin Gishu, Nakuru and Kisumu.
Jiji hili jipya linatazamiwa kuunganisha kaunti 14 kutoka eneo la Magharibi na Bonde la Ufa. Joseph Amnye Otieno, West TV, Eldoret, kaunti ya Uasin Gishu.
Eldoret.